Of Abraham, who is enjoying the anointing that you carry. Who are you sharing the anointing before you come to the church? Kama ni hiyo simu yako, iokokeshe kwa nguvu. Iokokeshe kwa nguvu. Kuna ujumbe hapa sitawahi tumia mwanamke ama mwanamume. Simu yangu imeokoka. Sitawahi ongea uongo. Simu yangu imeokoka. Kuna picha sitawahi angalia kwa simu yangu. Imeokoka. Hii simu yangu, I only know how to receive, to call and to WhatsApp.
Amen.
Kuingia kwa Facebook. Hawa ndio wanakuja wananiambia sijui iko na nini, iko na nini, iko na nini. I don't know. I don't know. The other day nimepatia one of my sons simu yangu ingine. Within 2 days alikuwa ameichokora mpaka vitu zingine na nimekaa naye 5 years. Ananiambia, "Daddy, angalia. Hii iko na hii." Yaani hata picha zingine nilipigwa nikianza huduma siko hapo. Ananiambia, "Angalia. Umetoa wapi?" Hallelujah. I'm so much sold out to do what I was called to do rather than to be on this phone. Ni watu wangapi hawawezi omba kwa sababu ya simu? They have taken their phone to be their glory. Sharababos. Likaboyaniama. Alo. Tuma huyo mtu wa boda. Wachana simu isime. Bishop, sometimes unanitafutaga unanikosa. Naisimaga ili niweze kusikia Mungu. Naiweka silent, naiacha mbali sana na mimi. I kneel down before God. Because before the phone came, my God was still there. So my phone is not my God, and it will never be my God. Hallelujah. Praise the name of the Lord Jesus Christ. So you must hide the word of God in your heart if you are going to build your personal altar. Number 4, how to build your personal altar. Because people are attacking other altars from their families, from the territories, but they have not dealt with the altars of their heart. You must strengthen the altar of your heart. Jesus said this. Ili munishike vizuri. No one can enter into a house of a mighty man. No one can enter into a house of a mighty man unless he measures the strength of that mighty man. Then he arms himself more powerfully than that mighty man. Then after he has entered into his house, he bind the mighty man. Then he shall take away his spoils. Kanisa la Kristo, nisikilizeni vizuri. Tumeruhusu the mighty man, Shetani, he's a mighty man. Don't joke around with him. Bwana asifiwe sana. He's called the God of this earth, the God of this world. That's what the Bible says. Don't joke around with him. Oh. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. When I say don't joke around with him, wakati aliangushwa, malaika mbinguni walishangilia alafu wakalia. Have you ever seen like that? People like that? Walishangilia, hey, kamesukuma, kametupwa, kametupwa. Hey, yule ambaye Bible inamuitaga the son of the morning. Satan means the son of the morning who wanted to exalt himself against the throne of God in heaven. Unacheza na huyo mtu. Na maandiko inasema alipofurushwa alibeba malaika 1/4 of heaven walikuwa upande wake. Unacheza na opposition leader. Ha? Unacheza na opposition leader. Wewe, ni lazima ukuwe na handshake. Lakini sio na yeye, ukuwe na handshake na Mungu. Kama you are going to overcome him. Bwana asifiwe sana. So Jesus said, if you are going to conquer the strong man, you must first of all arm yourself more than him. So in the church of Jesus, I've been reading about people like Smith Wigglesworth, man who was not, a man who was not educated, a man who was very shy. One day, the wife was the preacher. Akaachiwa kanisa. He was a Sunday school teacher. Akaachiwa kanisa, akaambiwa leo ni wewe unahubiri. Smith Wigglesworth akaja kwa madhabahu, akaangalia Bible, akaangalia washirika, Bible, washirika, Bible, washirika, akapenya mpaka nyumbani. Bibi akamuuliza, "Honey, why have you ashamed me like this?" Akamwambia, "I could not withstand them. But listen to me.
When Smith Wigglesworth realized who he is, his book inasemanga aliambia mke wake, nifungie kwa hii nyumba, uweke kufuli na uende na funguo mpaka ile siku utasikia nimegonga gonga, ukuje ufungue. I want to have an encounter with this God. I want to experience this God. He akakaa huko ndani for 40 days and 40 nights. Pakeso lakata, praying and fasting for revival, praying and fasting for the power to heal, praying and fasting for the nation. And the Bible and his book says, after 40 days, he knocked the door, and the wife opened the door. When she opened the door, the Smith Wigglesworth, the first person he had an encounter with ni mke wake. Mke wake kumsalimia, akatikitikitikitiki, akaanguka. Hallelujah. That man, when he understood the power of prayer and the power of the word of God, akaambiwa anko yako amekufa. Akasema, I'm continuing with the mission work. Siku ya mazishi, jamaa akatokezea. Hana gari, ni farasi. He has traveled miles and miles. Akakuja kwa mazishi. Wachungaji wako hapo, sitataja ni wa dini gani. Wana sasa wanajitayarisha kwenda kumzika. Wamesema ni Mungu alipeana. Hey, na ni Mungu amekujia. Jina la Baba aliba. Kabla sema kubariki, akasema, why can you shut up? I have come to bring my Jesus to you. Open the coffin. Everybody. Ikiwa yunake. Kaona hawafungui. Akashika jeneza, akafungua, akatoa anko yake kwa kaburi, akaweka kwa ukuta. Mara ya kwanza, pa, asikii. Mara ya pili, pa. Mara ya saba akamtandika mpaka kofi. Anko, wacha upuzi. Pa, amuka. Nimelala sana. These people hawakuwa na internet. These people hawakuwa na Google. These people hawakuwa na Wi-Fi. These people hawakuwa na video. These people hawakuwa na radio. These people hawakuwa na TV. But they were carriers of revival. They were carriers of God. Oh my God, will you not revive me before my days are over? The prayer of Habakkuk. Ugonjwa ingine si inaitwa hot fever. Ikakuja huko. Akasimama kwa kanisa. Washirika 5,000. Akasema inusimameni. Kule mnaishi hakuna ugonjwa ya fever, ya fever sijui what itagusa mshirika wangu hata mmoja. Ikikuja itakuwa inaona kwenu inatoroka. Do you know ilikuwa inaingia kwa nyumba mkiwa wanne, watatu ni washirika wa Smith Wigglesworth. Hawagojeki, huyu mwingine anagojeka. Are you getting what I'm saying? The Church of Jesus Christ, we are not crying babies. Kazi yetu sio kushinda kusema serikali, serikali saidia. Inatusaidia nini? We carry the solution. When Isaiah was prophesying about the birth of Jesus Christ, he said, and the government of the world shall be upon his shoulders. The government of Kenya, the government of US, the government of UK, the government of China, the government of South Africa, the government of Ukraine, the government of Uganda, the government of Cameroon, the government of Nigeria shall be upon his shoulder. Where is the power? Kwa kanisa. Watu wanaingia na dhambi, wanatoka na dhambi wakiwa wenye dhambi kuliko vile waliingia. Anointing to multiply sin. For how long, Bishop? Watu watadanganywa na miujiza ya uongo. Watu wanawekwa kwa room kutrainiwa vile watafanya sarakasi kwa kanisa sana. Hata hii ndio utaongea kama shetani. Mimi naitwa Lucifer mwenyewe. Nimekaa kukuangamiza mimi. Na wanatafuta yule ako na macho paka. For how long? For how long? Yes, I do deliverance, but I don't train people what to say. Bishop does deliverance and he does not train people what to say. It is the power of God when it comes. You as a church, we must differentiate between the real power of God and this sarcasm that are taking place out.
Can you allow me to preach about my midnight gate kwa dakika chache? Bwana asifiwe sana. The church, you must know majira. Bwana asifiwe sana. The four watches of the day. The four watches of the day. Hallelujah. The first watch begin saa 6 ya usiku. Inakuja mpaka saa 12 asubuhi. Hiyo ingine inaanza saa 12 asubuhi mpaka saa 6 na 59. Saa 7, saa 8 mpaka saa 12. Saa 12 mpaka saa 6. Those are called the four watches of the day. That's why Waislamu wanajua kutekeleza. Early in the morning, saa 10. Aribakata. Araba. They don't have a keyboard. They don't have drums. They don't have speakers. They only have a horn speaker. But they value the life of prayer. They value the system of prayer. If the church will carry power, saa 6 ya usiku, be alert. Transactions, evil transactions, Mrs. Bishop, huwa zina take place saa 6 ya usiku. Are you getting what I'm saying? The Bible says, when God decided to kill the firstborn of Egypt, he said, at the midnight hour, I will visit Egypt and I will slay all the firstborn of all the male firstborn and of the animals at the midnight. But anybody ambaye atakuwa amepaka damu yake kwa mlango katika saa 6 ya usiku, I will pass over. So any believer ambaye anajua the power of the blood of Jesus, saa 6 ya usiku unatoka kwa kitanda, unaweka damu kwa mlango through your prayer, through your sacrifice. The sweat, whenever you sweat when you are praying, it is your sacrifice. It is your sacrifice. The Bible says when Jesus was praying at the Garden of Gethsemane, and the Bible says that Jesus prayed until he began to sweat, and the drops of water and of the blood were flowing out of his face, out of his body. He was praying. Why? Because prayer is the hardest work on earth. Wacha hii maombi ya kuomba ukiwa umekalia kiti ukiondoka kwa nyumba. Hey, train inakuja. Okay. Father, in the name of Jesus, nakushukuru. Kulala na kuamuka sio jambo la kawaida. Ni miujiza kuona hii siku mpya. Nakushukuru sana Baba Mungu, enenda pamoja nami. Train keneke mugithi uikarire uguo. Dereva wa amen. Ah, unasemeaga amen ukiingia hiyo train. Create your time of prayer. Listen to me. Jesus said to the disciples when he went to the mountain to pray, na wanafunzi wake at the gate of the midnight wakalala. Akaja mara ya kwanza, Peter, you cannot pray. You cannot watch and pray. Don't watch and watch videos. Don't watch and watch Viusasa. Any other spirit in you, I command it out. I command it out. I command it out. 1, 2, 3, out. Rikabakata. Receive him. Receive him. Receive him. The Holy Spirit. Receive him. In the name of Jesus. Yes. Outpouring of the Spirit of God. Anza kunena na lugha. Shadabalaba sekaya. Yes. Pokea ujazo wa Roho Mtakatifu. Pokea moto wa Roho Mtakatifu. Pokea divine encounter. Ipokee, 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 ipokee. Yes, yes. Break forth into the sound of joy, sound of thanks. Now, the name of Jesus. Yokes are broken. Yokes are broken. Can I get that anointing oil for 1 minute? Na hiyo chupa ingine ya maji. Na hiyo chupa ingine. Zereza. Yele mahanderia sakata. I dedicate this water before you, Lord. The water that is full of God's power to cleanse away every sin. Yes, yes. Out, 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 out. Now, now, now. Out, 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 Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit, dismantle their network. Any cartel working in her life, I dismantle you. 1, 2, 3, loose her, loose her, and go. By the finger of God, I command you, pack your belongings and leave her. Leave her. Quickly, toka. Covenant za chakula zilizoko kwa tumbo, toka. Toa yote. Toa any covenant of food inside the stomach in the name of Jesus. Vomit everything. Vomit them. Vomit them. Quickly. Quickly. Out. Out. In the name of Jesus. By the power of the Holy Ghost. Hatuko hapa kwa mchezo. Naamurisha amri ya kibingu, amri ya Roho Mtakatifu, amri ya Yesu Kristo aliyekufa msalabani ili msichana kama huyu akombolewe, kombolewa kwa jina la Yesu Kristo. Mamlaka yote ilikushika, idhini yote na uhariri wote na uhalali wote shetani alipata dhidi yako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nang'oa sasa, nang'oa, toka, toka, acha upuzi hapa. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus, she will not die, but she shall live. You are powerless. This violent demon, this violent demon, as I stand on this altar, in the name of Jesus, I destroy your hearts. I incapacitate your legs. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Leave her! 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 Another strong man by the name of Jesus has come to demolish your work in her, to demolish your powers in her. Hatutaki kujua nini ni akina nani, mmetoka wapi, mmetumwa na nani, mlipokea idhini wapi, but in the name of Jesus, today is the grand finale, grand finale, grand finale. You must go, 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 you must go now, in Jesus' mighty name, now. The blood of Jesus.